Usafiri wa pikipiki maarufu kwa jina la bodaboda nchini Tanzania na Afrika Mashariki ni mkombozi kwa wengi kutokana na uwepesi wa kuwahi na kupenya katika foleni ambazo ni kero katika miji ambayo inakuwa kwa kasi barani Afrika. Je, madhara yanayosababishwa na usafiri huu kwa watumiaji yanaathiri vipi nguvu kazi ya taifa? Kwa undani zaidi, ungana na mwandishi wetu Patrick Newman aliyesafiri nchini Tanzania na kutuandalia makala hii.
Ni ajali ya bodaboda tokea Handeni Tanga. Nimeumia hapa kichwani na nilivunja mguu.
Huyo ni Buguru Uhuru, majeruhi wa ajali ya bodaboda kutoka Tanga nchini Tanzania, ambaye kwa sasa yupo katika kitengo cha mifupa katika hospitali ya rufaa Muhimbili, Dar es Salaam. Kama inavyofahamika, katika miji mingi ya Afrika Mashariki na Kati, miaka hivi karibuni kumeongezeka matumizi ya usafiri wa pikipiki maarufu bodaboda kama moja ya vyanzo vya usafiri unaoaminika kutokana na urahisi wa kupenya kwenye foleni na kuwahi katika shughuli za kila siku. Adija Amani ni mmoja ya watumiaji wa bodaboda jijini Dar es Salaam.
Nawahi na pia ni usafiri binafsi, usalama kwa usalama wangu pia.
Urahisi huo huja na gharama kubwa hasa kwa watumiaji kutokana na ajali za barabarani zinazosababisha ulemavu na vifo vinavyoripotiwa kila uchao na vyombo vya usalama pamoja na sekta za afya nchini. Kwa mujibu wa gazeti la Citizen toleo la Septemba mwaka 2019, takwimu za serikali ya Tanzania zilibaini kuwa kuanzia mwaka 2016 hadi 19 kuliripotiwa ajali 5213 zilizosababisha vifo vya watu 2160. Je, kuna ukweli wowote kuhusiana na tathmini hizo? Ili kuhakiki ripoti hiyo, tulifunga safari na kuzungumza na kamishna mkuu usalama barabarani nchini Tanzania, Muslim Muslim, katika makao makuu ya jeshi la polisi Dar es Salaam.
Kwanza hapakuwa na sheria ya kuweza kuzisimamia kutoa huduma kibiashara. Kwa hiyo madereva wenyewe hawakupata mafunzo. Ni mtu alikuwa ananunua pikipiki, anajifunza nyumbani kwake, kesho yake anaingia barabarani. Kwa hiyo utaona kwamba hii ilisababisha kutokea kwa ajali nyingi sana. Ajali nyingi sana zilitokea, vifo vikaendelea kuongezeka na majeruhi wakaendelea kuongezeka, mpaka baadhi sasa ya maodi katika hospitali zetu ikafikia mahara yakapewa majina ya hizo pikipiki.
Hiyo ni nguvu kazi ya taifa, na hivyo vifo vingeweza kukwepeka iwapo kuna udhibiti katika usalama wa barabarani. Anasimulia Dr. Juma Magogo, mtaalam katika hospitali ya rufaa kitengo cha mifupa Muhimbili.
Kumekuwa na ongezeko la ajali tangu tuanze kutumia hivi vyombo vya moto na maarufu kama bodaboda, pikipiki, zimeongeza ajali kwa kiwango kikubwa sana. Admission, yani wale idadi ya wagonjwa wanaofika katika emergency yetu takriban kwa siku moja si chini ya wagonjwa watano watafika, na wote tutapowahoji watakuwa wamehusika katika ajali ya pikipiki, kwa maana ya either ni bodaboda imemgonga akiwa anatembea, ama bodaboda zenyewe zimegongana pamoja na chombo kingine cha moto, ama zimegongana na magari mengine. Kwa hiyo takriban wagonjwa watano kwa siku tunawapata.
Kutokana na hali hiyo, serikali iliweka sheria ya kutumia kofia ngumu au helmet ili kupunguza ajali za barabarani na kusalimisha maisha ya raia ambao ni watumiaji wakubwa wa usafiri huo. Kamanda Muslim anasimulia.
Kuna hatua ambazo nilizichukua na hasa ambacho nilikisisitiza zaidi kwanza ilikuwa ni swala la elimu ya usalama barabarani kwa makundi mbalimbali ya watumiaji wa barabara. Kwa hiyo tulijikita sana katika kutoa elimu ya usalama barabarani kupitia televisheni, kupitia redio, kupitia vipeperushi kwenye maadhimisho ya wiki ya Nenda kwa usalama barabarani, kwenye makongamano mbalimbali, kwenda mashuleni kwa wanafunzi na kuwafundisha, barabarani, kwenye mabasi. Tulikuwa tunaingia kwenye mabasi ya abiria, tunawafundisha, tunawaelimisha. Hiyo imetusaidia sana.
Hapa ni kwenye maegesho ya Mlimani City ambapo nilipata fursa ya kuzungumza na madereva wa bodaboda.
Matukio haya yanatokea kwa sababu kwanza kabisa ni uzembe wa madereva, pili kuto kuzingatia sheria za barabarani. Madereva wengi baadhi na wasiofuata sheria barabarani huwa hawana leseni. Kwa unakuta mtu anajifundisha siku mbili tatu tu Uswahilini, anaingia kuchukua pikipiki, ndio hao wanaosababisha hizo ajali.
Wakati najiandaa kwenda kwenye mizunguko yangu kwa kutumia bodaboda, ndipo nikagundua kuna swala lingine katika uchanganyaji wa matumizi ya helmet au kofia ngumu. Binafsi, swala la kuchangia kofia ngumu lilinishtua kuliko ajali za barabarani, kwani wapo wengi ambao wataambukizwa magonjwa ya ngozi, na ukizingatia kipindi hiki cha kuenea kwa virusi vya korona. Ndipo nikagundua kuwa licha ya vyombo vya usalama kuchukua sheria ili kuepuka madhara ya ajali barabarani, kuna uwezekano mkubwa kwamba kuna ajali nyingine ambayo haionekani kwa macho inayosababisha uchangiaji wa matumizi ya kofia ngumu. Ni kweli kwamba bodaboda hupenya, ni haraka na imepata umaarufu kote barani Afrika. Tusipovaa helmet tunahatarisha maisha yetu, na tukizivaa vile vile tunahatarisha maisha yetu japo bila kujua. Swali kwa watumiaji ni kwamba, je, ni bora kuwahi na kuhatarisha maisha au kuchukua usafiri wa kawaida na kuendelea kuishi? Jina langu ni Patrick na hizi ni stori zetu.